Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hiyo professionalism haniwezi, vyeti tukiweka mimi naye haniwezi, tukifanya mimi naye interview ya pamoja mahali kuomba kazi nitapata mimi, tukifanya interview kwenye TV kipindi kama kile nitamfukuzisha kazi, sababu ataonekana hajui chochote kuhusu football, hajui klabu yake, hajui majukumu yake na hajui anachokitaka. Yaani unajua issue ni kwamba unashindana na mtu ambaye ameshafanya kazi hiyo kwenye klabu na ameprove kwamba huyu anaweza kufanya hiyo kazi. Sasa mimi nashindana yeye, wanaotakiwa kunihoji mimi kama nakosea, bodi ya Simba, wanachama na washabiki wa Simba. Lakini yeye kunisemea maana yake anazidi kulipa heshima kwa wana Simba kwamba wanapewa hizo nafasi kwa ajili ya kuja kushindana na Haji. Alafu hata hajui maana propaganda. Labda nimfundishe tu na niwafundishe wasikilizaji. Propaganda maana ya tafsiri isiyo rasmi ni kwamba jambo litangazwe, jambo lisemwe, lirudiwe rudiwe kusemwa. Na propaganda sio maana yake ni jambo baya tu. Yaani kwa kile labda au kwa tafsiri asiyojua nadhani propaganda ni uongo. Propaganda ni kitu kurudiwa rudiwa, aidha kiwe kibaya au kiwe kizuri, kiingie kwenye masikio ya watu. Yaani kwa mfano tunahitaji kitu hivi mara kwa mara, tunakitaja tunakitaja, hata kama jambo zuri kwamba serikali inajenga barabara, serikali inajenga barabara, serikali imejenga flyover, serikali imenunua ndege, ikirudiwa rudiwa, hiyo ni propaganda. Ndio maana kuna white propaganda, kuna grey propaganda, kuna blue propaganda,
Kama ni kama ile "This is Simba brother."
Yes, imerudiwa, kwa hiyo imekuwa slogan, imerudiwa imerudiwa imerudiwa. Sasa hajui, maskini ya Mungu, hajui hata maana propaganda. Propaganda ndio marketing yenyewe hiyo. Yaani propaganda, sidhani kwamba unapomwita mtu mtu wa propaganda nadhani watafsiri ya Watanzania wengi wajua huyu ni mtu muongo. Hapana, propagandist ni watu wanaolipwa hela nyingi sana duniani. Kwa mfano mimi nakwambia kitu kimoja, mimi niliwaambia wanasimba timu yetu ni bora, twendeni viwanjani.
Ndio.
Timu yetu nikawaambia hata ikija timu gani hapa taifa kwenye Champions League haitoki. Watu walinielewa. Wao baada ya kuaminisha washabiki wao timu yao ni bora, wanaaminishana kuvaa vitenzi. Twendeni tukavaa vitenzi. Ala, nani atakuja mpirani? Unamwambia mtu aje waambie timu yetu ni bora, tutawafunga hawa Zesco, njooni mtushangilie. Hiyo kazi ninaifanya mimi, wasome kwangu, wasitaki kushindana na mimi. Yaani mwenzio akikuzidi, jifunze kutoka kwake, usitaki kushindana naye. Unazungumzia mpaka followers wangu wanamuhusu nini? Kwani mimi mumuita mtu, nishawahi kumshika mtu kumwekea panga, njoo ni follow mimi? Wana ni follow kwa sababu wanaona kuna kitu cha kufuata pale. Na ni washauri wafanye kazi zao very professional, hiyo wanaoisema wao, waisaidie klabu yao. Sisi tungetamani klabu hizi ziwe kubwa zaidi, tungetamani kuona Yanga wanaendelea kuwa watani wetu na washindani wetu, lakini tusingetamani kuna watu wanakaa pale kuzungumzia chuki binafsi.
Ndio.
Sisi tunafanyia kazi Yanga, sisi hatumzungumzii mtu ya aina yoyote. Kama kastuka ni kweli, wewe hujui kama mimi nimepata tuzo 7 kupitia domestic tourism category, mwanahabari bora Afrika Mashariki mara 3, hujui? Wewe una wasiwasi juu ya utendaji wangu, lazima wastuke wale. Una wasiwasi juu ya utendaji wa Bumbuli, hawamjui huyu, lazima waogope, wanajua chuma kimetua, na wanajua kabisa kama aliyekwenda ndio atakuwa msemaji. Tunakwenda kuweka sawa, na hii nawaambia kabisa, wape salamu. Walinyanyasa sana Yanga hapa kati, waambie mimi nitaongea kiweledi, sio mropokaji, ila nitaongea kwa sauti ya mamlaka kwamba bwana msemaji kasema, na hiyo ndio hashtag tunayoanza nayo, msemaji kasema, kwa sauti ya mamlaka. Kwa sababu gani? Unajua hii unauliza utashindana, mimi sishindani. Yanga unyonge kwisha, ubaridi kwisha, sisi hatushindani. Na uzuri wetu ni kwamba tupo katika himaya. Hasani mweledi, mimi mweledi, tena mweledi mwenye mafanikio na kipato. Imeeleweka hapo vizuri? Mweledi mwenye mafanikio na kipato. Hatukuja Yanga sisi kuleta ujanja ujanja. Tumekuja Yanga kuisimamisha, kuivalue a proper brand ya Yanga. Halafu unaondoka baada ya miaka 4 unaambia mmeona nimewatoa kutoka bilioni 1 mpaka 8, na department yetu sisi imeingiza hiki, tumeivalue brand ya Yanga kutoka hapa mpaka hapa, Yanga imeshinda hivi kutoka hapa mpaka hapa. Na kwa ile value ambayo tunakwenda kuitengeneza, amini kwamba wewe mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, unatakiwa ujiandikishe kwa utaratibu ambao tutakuja kuweka, na ile tozo ya kila mwezi ya wanachama, watu wakiwa wanaitendea haki, niamini mimi, Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote Afrika.